Samueli wa kwanza sura ya pili. Anasema hivi, Samueli wa kwanza sura ya pili na mstari ni ule wa 30 hadi wa 31. Anasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, asema ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema hivi, jambo hili na liwe mbali nami, maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na hao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Haleluya. Mstari wa 31 anasema, angalieni siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, kuna siku zinakuja ambao nitaukata mkono wako hata nyumbani mwa mbari ya baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajifunza habari za mzee mmoja anaitwa Eli, ambaye Mungu alimmilikisha ukuhani. Biblia inasema yeye na nyumba ya baba yake, lakini pia hata kizazi chake kilikuwa kwenye mtiririko huo huo. Lakini Biblia inasema kuna mahali ama kuna kipindi watoto wa mzee Eli walianza kwenda kinyume, walianza kufika mahali wakaanza kufanya sarakasi kwenye nyumba ya Mungu. Hello? Hello? Wakaanza kufanya yaliyo mabaya, wakaanza kufanya yaliyo machukizo. Ndipo tunaposoma hapa kwenye mstari huu wa 30 na mstari huu wa 31 ya kwamba Mungu anafika mahali anaapa ya kwamba hakika hata kuwemo tena, pamoja na ya kwamba nilikwisha kusema, lakini hata kuwemo. Maana kila atakayeniheshimu nami nitamheshimu, na yule anayeniheshimu nami nitamheshimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao Mungu alipowaheshimu, Mungu alipowapa heshima, walifika mahali hawakuitumia ile heshima. Hello? Hello? Ndio maana Mungu anapokupa nafasi, tumia nafasi hiyo kwa uaminifu. Mungu anapokupa neema ya kutumika, tumika kwa uaminifu. Kwa nini? Kwa sababu ni heshima ambayo Mungu amekupa kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asaidie. Haleluya. Sasa anaposema na mkono wake nitaukata, maana yake kuna watu ambao mikono yao Mungu ndiye aliyeikata. Amewabariki, lakini Mungu amefika mahali akaikata mikono. Kwa amefika mahali uwezo wa kufanikiwa hawana, uwezo wa kumiliki hawana. Why? Mikono yao imekatwa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Sio kila unayemuona anatembea yuko salama. Kuna watu wanatembea lakini mikono yao imekatwa. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yao imekatwa, hawana uwezo wa kufanikiwa, hawana uwezo wa kubarikiwa. Why? Kwa sababu mikono yao imekatwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Wanatembea kwenye ulimwengu wa kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho mikono yao imekatwa siku nyingi. Hello. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mikono yao imekatwa. Ndio maana una haja sana ya kuhakikisha mikono yako wakati mwingine inakuwa salama. Maana sio kila mkono uliokatwa umekatwa na Mungu, na sio kila mkono unaoona umekatwa umekatwa na adui. Kuna wakati mwingine pale tunaposhindwa kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kuna vitu Mungu anaviondoa, kuna vitu Mungu anavikata kwenye maisha yetu. Sema Baba, katika jina la Yesu, mikono yangu iliyokatwa na adui, naomba Mungu kanirejeshee.
Na mikono yangu yamkini Bwana ilikutenda jambo lolote, na mikono yangu ukaiondoa, ukaikata. Baba, ninakusihi mchana wa leo ukanirejeshe katika jina la Yesu. Mikono ya kuishi, mikono ya kuishi katika wingi wa siku zangu, mikono ya kuishi katika wingi wa siku zangu, naomba unirejeshe. Na mikono ya heshima na utajiri, na mikono ya heshima na utajiri ukanirejeshe katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza tukawa tunatembea, lakini mikono yetu ama mikono yetu
imekatika, imekatwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Mungu acha akakurejeshee jioni ya leo mikono yako katika jina la Yesu. Uwezo wa kufanikiwa ukarejea kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Mikono haiwezi karudi, haiwezi karejeshwa kama hujafika mahali ukajua siri na nguvu iliyo kwenye mikono yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mikono hii ina siri, na ndio maana lazima ujitahidi kuhakikisha kwamba mikono yako inakuwa salama.
Kila unachofanya
kiweze kufanikiwa,
kila unachogusa
kiweze kuongezeka.
Kwa nini? Kwa sababu mikono yako
iko kwenye hali ya usalama.
Mikono yako iko kwenye hali ambayo Mungu tokea asili
aliiumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanatembea lakini mikono yao ni vilema, vigutu kwenye ulimwengu wa roho. Mungu acha akakurejeshea katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema baba yangu, baba yangu, kila mikono iliyokatwa, kila mikono iliyoibiwa, Baba ikarejeshwe
kwa jina la Yesu. Uwezo wa mikono yangu ya kumiliki, ya kutawala ikarejeshwe kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa kimwili, ikarejeshwe kwa jina la Yesu. Uwezo wa kumiliki, uwezo wa kutajirika, uwezo wa kufanikiwa, Baba ukarejee kwa jina la Yesu. Mahali ambapo adui wa msalaba aliiba baraka zangu, aliiba utajiri wangu, aliiba wingi wa siku zangu, Baba ukarejeshwe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu,
mikono yangu ya utu wa ndani ikarejeshwe, ikarejeshwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Nyanyua tu mikono yako, shika hivi. Haleluya. Haleluya. Nataka tukaombe chochote ambacho kimeibiwa kwenye mikono yetu tukairejeshe leo. Yeyote ambaye umempa chochote kwa mikono yako na akafanyika kuwa sehemu ya kudidimiza, kuua baraka zako, uchumi wako, mafanikio yako, Mungu aliye hai akakutana naye leo katika jina la Yesu. Sema baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu. Adui yoyote, adui yoyote aliyesimama kwenye ulimwengu wa maisha yangu, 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 Baba wa milele, ninaomba leo chochote ambacho kimeibiwa kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu, ee Bwana, ninatangaza kikarejee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikono yangu iliyoibiwa ninatangaza
ikarejee, ikarejeshwe. Mikono yangu iliyokatwa kwenye ulimwengu wa kiroho, Baba, ikarejee kwa jina la Yesu. Mkono wa kitajiri, mkono wa mafanikio, Baba, ukarejeshwe kwa jina la Yesu.
Adui yoyote aliyeiba, aliyechukua mkono wangu wa wingi wa utajiri, wa wingi wa heshima, wa wingi wa siku, wa heshima na utajiri, Baba akarejeshwe mchana wa leo kwa jina la Yesu. Maana neno lako linasema Jehova ya kwamba nina wingi wa siku katika mkono wa kuume, heshima na utajiri kwenye mkono wa kushoto. Baba, ninarejesha mikono yangu kwa jina la Yesu. Adui yoyote aliyepora, adui yoyote aliyechukua, adui yoyote aliyekata mikono yangu mchana wa leo ninarejesha, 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 mchana wa leo ninarejesha mikono yangu, ninarejesha wingi wa siku zangu, wingi wa siku zangu, heshima na utajiri ninarejesha kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninairejesha, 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 ninairejesha kwa jina la Yesu. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Omba mikono yako irejeshwe, mikono yako ya utu wa ndani irejeshwe. Inaweza ikawa una mikono kwenye uhalisia, lakini mikono ya utu wa ndani imeporwa siku nyingi, imekatwa siku nyingi. Kwa jina la Yesu Kristo, omba kwa jina la Yesu, irejee kwa jina la Yesu, irejee kwa jina la Yesu. Tunatangaza irejee mikono ya utajiri, mikono ya heshima, mikono ya wingi wa siku. Baba, tunatangaza Baba ikarejee kwa jina la Yesu. Baba, tunatangaza Baba ikarejee kwa jina la Yesu. Baba, natangaza mikono ya kila mmoja aliyeporwa Bwana ikarejee, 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 ikarejee kwa jina la Yesu. Mikono ya kila mmoja ambayo imeibiwa, mikono ya biashara, mikono ya utajiri, mikono ya kazi, mikono ya mafanikio, Baba ikarejee. Mikono ya wingi wa siku, Baba ikarejee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, natangaza mikono ikarejee kwa jina la Yesu Kristo. Pray, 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 pray. Mikono yako ikarejee. Yeyote aliyepora, yeyote aliyeiba kwenye mikono yako, yeyote anayetembea na heshima na utajiri wako na nyota ya utajiri, leo anaiachilia, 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 leo anaiachilia kwa jina la Yesu. Baba, natangaza mikono ikaachiliwe, mikono yake ikaachiliwe, nyota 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 yake ikaachiliwe. Yes! Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Heshima na utajiri wake unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Wingi wa siku zake zinaachiliwa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyepora utajiri wake anaachilia, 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 anaachilia kwa jina la Yesu Kristo, anaachilia. Yes, anaachilia, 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 anaachilia. Yeyote aliyepora utajiri wake, heshima na utajiri, wingi wa siku zake, anaachilia. Yes, anaachilia. Yes, anaachilia. Yes, anaachilia. Yes, anaachilia. Anaachilia kwa jina la Yesu. Anaachilia kwa jina la Yesu Kristo. Heshima na utajiri, wingi wa siku zako inaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yeyote aliyepora utajiri wako, nyota yako ya utajiri anaiachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu anaiachilia. Ndiyo, yes, kwa jina la Yesu.